Mtazamaji wa Ayo TV, leo miongoni mwa headline ambayo ilikuwa inatakiwa kuandikwa hapa Dodoma ni pamoja na malkia wa Bongo Flava Maua Sama ambaye alitakiwa kuperform katika hoteli ya Greenland. Mashabiki wametokea katika eneo hili lakini hajaweza kutokea. Tunaye mwandaji wa tamasha hili, anaweza kutupa story kubwa zaidi. Bwana, mambo ni aje?
Safi kabisa mimi.
Kama kawaida.
Kama kaniambia.
Shwari, shwari. Leo tulikuwa tunatarajia malkia wa Bongo Flava Maua Sama kuwepo katika eneo hili na kutoa burudani.
Yeah.
Nini ambacho kimetokea?
Ya kimetokea, Maua hajatokea. Maua hajatokea na kuna sababu amezizungumza kama kwamba ana matatizo ya kiafya, kwa hiyo ameshindwa kuja.
Okay.
Yeah.
Matatizo ya kiafya yamemtokea leo ghafla ama ilikuwaje?
Matatizo ya kiafya yamemtokea leo ghafla saa 4 kwa maelezo ya meneja wake kwamba ni Chalinze. Wakati wakiwa wanakuja Dodoma.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna story kwamba Maua Sama alikuwa alitakiwa kufika tangia asubuhi lakini safari hakuifanya.
Yeah. Yeah.
Imekuwaje?
Ndio, yani unajua kilichotokea mimi kimenishangaza kidogo. Kwanza Maua alikuwa aje jana saa 2 usiku. Kwa hiyo nikaendelea na maandalizi yangu, ma PA na nini na nini na mambo mbalimbali. Basi hivyo. Lakini cha kushangaza kwenye saa 4 asubuhi akanipigia simu tena Fadhili, bwana niko na Maua hapa, hali yake ni mbaya, amezidiwa, hawezi kuja kuperform hapa Dodoma. Lakini kama tutageuka hapa kwenda Dar es Salaam kuna kupata matibabu, anaweza kaendelea na show. Kwa hiyo naomba turuhusu turudi tena Dar es Salaam tujaribu kuona kama anaweza kupata huduma hivyo. Lakini je, kuna ndege ya kuweza kuja Dodoma kwa muda huo wa mchana? Nikamwambia ndege ngoja ni confirm. Kwa hiyo nika confirm na ndege nikapata. Nikapata ndege Speedolink zile ambayo inakuja Dodoma saa 8 mchana, saa 8 na dakika 45 inaingia Dodoma. Kaongea nao akasema nafasi zipo. Kiasi gani nikawaambia, wakaniambia unajua nauli Dodoma Dar es Salaam ni 300,000 huwa inakuwaga. Nikamwambia okay sawa, nikafanya booking, wakasema natumie pesa, nikawatumia hivyo kwa ajili ya wao ili waweze kuja huko Dodoma. Lakini ilipofika kwenye reporting time ile saa 7 akasema bana, hali inavyoonekana Maua sio nzuri sana. Hali yake hairidhishi. Kwa hiyo inaonekana hebu ngoja tuone tutafanyaje. Anyway, mimi nikasema sawa, haina shida. Wewe nyinyi ndio wenye show, mtajua mtakavyofanya. Mimi nikaendelea na PA yangu, nikaendelea matangazo kwenye radio, AFM, nikafanya mambo mengi mengi tu nikafanya fanya. Hivyo kwa hiyo ilipofika kwenye saa 10 kapigwa simu na Fadhili ikiwa na Maua, bana hali ya huyu bwana ya huyu binti sio nzuri, kwa hiyo inavyoonekana hawezi kuja. Kwa hiyo hebu tujaribu kuona tunaweza tukafanyaje, kama kwa kweli tunaomba radhi kwanza kwa hilo, na tuko tayari kuincur cost zote ambazo umeingia za PA na nini na kila kitu, tuko tayari. Lakini kama vipi tukupe siku ambayo tunaweza tukaperform hapo Dodoma. Nikamwambia mimi siwezi kutoa majibu kama mimi, acha kwanza nifikirie nione naweza nikafanyaje. Kwa hiyo nikaongea na management yangu na nini, uongozi, majamaa zangu na nini. Wengine wakaniambia bana muongo bana, huyu jamaa hawezi, huyo Maua hawezi kuwa anaumwa ghafla kwenye hamna kitu kama hicho. Unajua kama kuna fiesta siku ya tarehe 22 huyu atakuwa amezuiliwa, na kama uamini Jumamosi angalia kama hajapanda fiesta pale. Na kama hajapanda fiesta kweli atakuwa anaumwa. Lakini kama amepanda ujue alikuwa anakuzuga, huyo usikubali. Nikamwambia hapana, mimi ni binadamu, ngoja tuone.
Na mkataba wenu ulikuwaje katika kazi endapo nani shughuli haitafanyika?
Mkataba wetu ilikuwa mimi kama sikumaliza balance yake kwa kabla ya kuperform, basi yeye hataweza kuperform. Na yeye kama hataweza kufika kwenye stage kwa wakati na kutokufika kabisa, basi yeye yuko tayari, yani yeye angeweza kuincur cost zote za show na nini na kila kitu. Yeah.
Sawa, na gharama mtonyo kama kiasi gani hivi ambavyo ameuchukua?
Ambayo nimemchukua mtonyo mkubwa, mtonyo ndefu.
Unafika kama milioni ngapi hivi?
Hiyo sizungumze, ilikuwa sio vizuri sababu yeye unajua mfanya biashara Unakuta labda ana bargain na mtu huyo hivi, lakini hiyo sio vizuri kuiongea moja kwa moja, lakini mtonyo wa kutosha. Unajua msanii yule yuko juu.
Na makubaliano finally mmefikia wapi? Ni kwamba itabidi arudishe hiyo pesa ama mnapanga ratiba?
Final alinitumia clip kwenye WhatsApp kwamba anaomba radhi kwanza kwa mashabiki wote. Kwa hiyo inaonekana ile clip atakuwa ameituma kwenye Instagram pengine, sijajua au ameituma wapi, lakini mimi amenitumia, nimeiona ya kuomba radhi kwamba kwa mashabiki wake wa Dodoma kwa kutokufika.
Lakini anaahidi kwamba Ijumaa, next week Ijumaa atakuwa yuko Dodoma.
Mambo vipi, naitwa Maua Sama. Siku ya leo nilikuwa na show Dodoma, kwa hiyo kwa mashabiki zangu wote ambao walikuwa wana expect burudani kutoka kwangu, nilikuwa naomba radhi kwa kushindwa kwa kutokuweza kukuja kwa sababu za ambazo ziko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba radhi sana sana, mnisamehe kwa wote ambao walikuwa wananitegemea siku ya leo. So tukutane tena next week, Mungu akijalia. Sisi ni binadamu, tunapitia vikwazo vingi, majaribu ni mengi, pamoja na matatizo ni mengi yameumbwa kwa ajili ya sisi wanadamu. Kwa hiyo naomba tena radhi, naomba mnisamehe sana. Naweza kutoa taarifa hizi kwa hata sijui nisemeje, I just hope you guys mtanisamehe. So nawapenda sana. Kwa majonzi kabisa naweza kusema samahani.
Okay. Vipi sasa mapokeo yamekuwaje kwa mashabiki ambao wametokea na hawajamuona Maua Sama?
Matokeo kwa kweli yamekuwa ni mabaya kwa sababu walikuja watu wengi sana hapa kama unavyoona na bado wapo mpaka dakika hii, lakini walivyoona kwamba inafika mpaka muda huu bado Maua haonekane, kwa kweli wakaamua, wengine wanaamua kuondoka, wengine hivi, wengine wanaomba hela, wanaomba viingilio vyao, wengine wanaomba, yani kila mmoja anaongea la kwake. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nimejificha kidogo. Sababu niliona kama hapa nitapigwa mawe, chupa nini, nikaona nijifiche kwanza kidogo alafu nione ninafanyaje.
Okay.
Lakini baada ya kuona kwamba na wao wamekuwa wastaarabu, wametulia, na mimi ndio maana unaona hata hivyo unani interview hapa nakubali kwa sababu naona kwamba kuna amani.
Okay. Ni mara ngapi ushawahi kufanya maandalizi ya namna hii na yakakutokea?
Kama hii haijawahi kutokea. Mimi nishafanya maandalizi mengi sana. Nishawahi kuandaa Twanga labda FM Academy au Muumini wakati huo na ile Tamtam Bendi enzi hizo, lakini mengi nimewahi kufanya, lakini haijawahi kutokea kitu kama hiki hapa. Yani kila kitu nikifanya kwa appointment kinakwenda vile vile, hakuna kinachoharibika. Ila hiki ndio mara ya kwanza kimetokea.
Neno lolote lile ungependa kushare kwa Watanzania pamoja na wasanii?
Ya, mimi neno la kwa wasanii kwa kweli, hebu kwa sababu sasa hivi sanaa yao iko juu. Wasanii wengi sanaa sasa hivi iko juu. Yaani wako juu kwa kweli katika fani yao. Wajaribu kuwa wa kweli. Kwa sababu hii kwa system hii inaweza ikaleta athari. Unajua anza kwa wewe kwa sababu ni msanii uko peke yako, una perform wewe kama wewe, huwezi kujua impact yake. Lakini wale ambao wanategemea kuja kukuona wanapata impact kubwa sana. Kwa mfano kama Maua hajawahi kufika Dodoma. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kufika Dodoma. Na hichi kijiwe ni kijiwe kipya, hakijawahi kufanya show ya aina yoyote, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo ilikuwa kuna nguvu kubwa sana, yani kuna jambo kubwa ambalo lilikuwa linategemewa lingetokea. Sasa matokeo yake kwa kweli imeni discourage kwa kweli.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana.
Bwana, hii ni Ayo TV. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea yale yote makubwa kutokea hapa Dodoma. Mimi naitwa Michael Msombe. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe kupitia YouTube account yetu ya Millard Ayo.